Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Siku hiyo nakumbuka ilikuwa ni asubuhi, kumekucha. Siku hiyo kulikuwa na msiba mmoja hivi wa mamangu mkubwa. Nikasema ngoja niwahi kuamka Ng'ang'ange ndio.
Hivi Ng'ang'ange hiyo?
Nikasema ngoja niamke niangalie nafanyaje habari ya watoto, niwahi kwenda kwani msibani.
Msibani.
Kwa hiyo kulipokucha asubuhi nikatoka, nilikuwa na kinyumba naishi afu huko nje mna kishamba kina mboga ya maboga. Nikasema sasa ngoja niwahi niende nichume mboga hii ya maboga. Ni mzima na naamka. Huyu mtoto wa nne alikuwa mwaka mmoja alikuwa hajafunga, ila alikuwa ndo anaanza tu kidogo sana kutembea.
Safi kabisa.
Nilipofika pale nje na inama naanza kuchuma mboga hivi, kweli nilijisikia kama kitu kwenye uti wa mgongo kimeingia kwa nguvu sana.
Kama kimepiga hivi.
Ndio. Nikashangaa ninapata maumivu, nikajisikia maumivu makali sana. Nikaanza kushangaa ni nini hii? Basi nikasema ngoja ninyanyue vile vitu kwa shida niingie ndani. Kweli nilipata shida sana mpaka kuingia ndani.
Na ni ghafla ghafla ghafla.
Ni ghafla nilikuwa naamka mzima kusema kwamba ngoja niandae nichume hii mboga pamoja na maua yake, sababu nikiacha yataharibika, niweke ndani niende kwani msiba. Nilipofika tu pale nje kwanza kuinama kuchuma mboga, ghafla nikajisikia sehemu hizi hapa hicho kitu kimeingia. Nikashangaa nakosa nguvu. Kweli kupandisha mpaka niingie pale ndani, palikuwa ni jirani tu kama hapa na hapa. Lakini nilipata shida, nikashangaa miguu inakosa nguvu, miguu inakosa nguvu, miguu inakosa nguvu. Nikasema kwa hiyo nifanyeje? Basi nikaingia ndani kwa kujikongoja. Nilipoingia ndani nikaiweka ile mboga, nilikuwa na maboga kama matano hivi. Nikayakatakata nikayapika hivyo hivyo kwa shida. Nikaingia kulala. Nilipoingia kulala, kuna mtoto fulani alikuwa anapita barabarani, nikasema huko ndani naona kama kuna kitu kinaongelea maboga hivi yanaongelea. Kweli niliamka kwa shida kusema kwamba ngoja niende niipue angalau niwape watoto wale.
Watoto.
Kwa hiyo ndo siku ya kupata tatizo hili nililonalo ndo ilikuwa ni siku hiyo.
Yaani kilitokea tu kitu ghafla.
Ghafla. Ilikuwa ni ghafla, ilikuwa mwaka 2008 mwezi wa 11 tarehe 17 asubuhi saa 4 nilipopata ile tatizo. Niko peke yangu, sina mtu wa kumwambia. Nikatoka nje hivi nikalala, palikuwa na kamti fulani hivi nikalala. Bahati nzuri akaja jirani fulani hivi naye alikuwa hajaenda msibani. Nikasema hey, mwenzenu kwani najisikia vibaya. Sio kwamba humu ndani sina hela yote ambayo inaweza kunifikisha hospitali, hapana, ipo. Isipokuwa nashindwa, yani nashindwa hata kutembea. Kweli yule jirani alifanya utaratibu, akamwambia watu, akamwambia mpaka babake wa ile mpaka walikuwepo. Kweli yule baba alikuja pale, wakanisaidia, wakanipeleka zahanati ya Ng'ang'ange. Nilipofika kwenye zahanati ya Ng'ang'ange, kweli alisema mgonjwa huyu sio hapa. Kweli hali yangu ilizidi kuwa mbaya mno. Ilizidi kuwa mbaya. Kweli nililazwa, walinihudumia, walinitibia pale, akasema hapana, huyu muendage naye Kidabaga, hospitali ya Kidabaga. Unakusikia? Ndio nilienda pale. Kweli hospitali ya Kidabaga nililazwa miezi 2 na nusu.
Anaumwa nini mama Eli?
Mama Eli kwa kweli anaumwa miguu, haina nguvu, amekosa tu nguvu. Na hata wakipima, kwa sababu hali yangu kweli ilikuwa ni mbaya sana. Yaani huwa sielewi, ila huwa naelewa jinsi tatizo lilivyokunikuta.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nililazwa pale miezi 2 na nusu. Hali yangu iliendelea kuwa ni mbaya, sipati nafuu.
Anatembea mama Eli au agoni tena?
Hapana, siwezi hata kusimama, ni mtu wa kunyanyuliwa, manake nguvu zote. Sasa baada ya kupata ile tatizo, nguvu zote anzia sehemu hizi kwenda huku chini zimeishi, yani hata mawasiliano yalikuwa hayapo.
Zimeisha.
Isipokuwa namshukuru Mungu kwa sababu akili zangu zilikaa kuwa safi.
Ilikuwa bado miezi miwili kitandani.
Miezi 2 na nusu niko hospitali ya Kidabaga. Kwa kweli pale walinirudisha tena nyumbani. Nakumbuka walikuja na kikao pale nyumbani kusema kwamba labda ndugu, akasema nipeleke kwa mganga wa kienyeji. Kweli nakumbuka nilitamka kusema kwamba siendi kwa mganga wa kienyeji. Kama kufa bora nifanye nini? Nife, siwezi kwenda huko. Kwa hiyo kikao kile kweli wakasambaratika wakaondoka.
Kwa nini mama Eli uligoma?
Niligoma kwa sababu mimi hapa ni mlokole. Nikaona sistahili kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwanza moja kwa moja nitakuwa namkufuru Mungu wangu niliye naye. Kweli sikwenda. Kile kikao walivyojadili hilo wakaondoka. Mamangu naye mkubwa, mamangu mkubwa alikuwa ameokoka, na mamangu mkubwa mwingine alikuwa ameokoka, na mjomba wangu mwingine alikuwa ameokoka. Kweli alikuja pale. Nao wakakaa baada ya kikao kile kusambaratika wenyewe wakakaa kidogo, tukaongea ongea, tulivyoongea ongea basi tukabaki na mama. Nikasema mama, ile shamba ambalo umeniachia Basi tungetafuta mteja tuweze kuuza. Kweli nimtafuta mzee wangu wa kanisa ambaye alikuwa ananitembelea pamoja na mchungaji wangu Kindole. Kweli walikuwa wananitembelea mara kwa mara kuja kunifanyia huduma ya maombi na kuniona. Lile shamba tuliamua kuliuza eka moja. Tuliweza kuuza tulipata 70,000 tu kipindi hicho. Nilazwa hiyo miezi 4 na nusu tena Ipamba, wakaona hali yangu nazidi kuwa sio nzuri na hela tumeishiwa. Ikabidi tena wanirudishe kijijini huko Ng'ang'ange.
Kwa hiyo Ipamba ukikaa Mama Eli wanakutibu nini?
Walikuwa wananitibu, wananipeleka kwenye mazoezi.
Okay. Maisha yakaanza ya nyumbani sasa.
Kweli maisha sasa hapo ndo maisha yakawa magumu. Nakumbuka binti yangu Waridi alikuwa darasa la pili.
Hapo alikuwa la pili.
Alikuwa ni mdogo sana, alikuwa na miaka 7 sijui alikuwa amefikisha. Alikuwa darasa la pili. Kwa hiyo ilibidi binti yangu ile aache shule ya msingi kwa ajili ya kwanza kunilea mama yake. Nakumbuka mamangu alivyorudisha tu Ng'ang'ange, yeye alirudi huku Lulanzi kwa sababu huko ndio kulikuwa na watoto wake wengine. Alirudi Lulanzi.
Mwingine.
Kwa hiyo alikaa mwaka mmoja hivi kule tena harudi kwa sababu naye alikuwa na majukumu. Baada ya ule muda mrefu ambao nilikaa naye hospitalini, vitu vyake vingi vilikuwa vimelala, maana naye ni mtu wa kufanya tu payday angalau apate chochote kitu kiweze kumsaidia.
Na yeye sasa vimeenda.
Kwa hiyo jukumu kubwa lilikuwa na Waridi.
Nimekuelewa.
Walimwachia binti yangu, huyo ndio alikuwa ananilea.
Mdogo.
Mdogo sana, yani ni mdogo sana, alikuwa ni mdogo mno. Miaka 7 ni mtoto mdogo sana.
Ehe.
Maisha kwa kweli yaliendelea, yaniendelea, yaliendelea.
Baba Eli yupo, tunasapotiana.
Yaani kwa kweli kipindi hicho ni kipindi kile cha mwanzoni ambacho linisaidia.
Kipindi hiyo. Mwanzoni mwanzoni pale.
Mwanzoni tu. Hapo ile mtoto mwingine kumbuka ana umri wa mwaka mmoja sasa hapo.
Kale kadogo.
Yule mtoto wa 4 anaitwa Mordekai yule.
Wanne.
Kwa hiyo yule baba alivyoona amerudisha pale nyumbani, akaona sasa ni mzigo. Nakumbuka alienda Lindi kwenye upasuaji wa mbao. Kweli nilibaki na mtoto Waridi. Asilimia kubwa ukawa ni msaada Waridi, labda mtu apite anipe chochote kitu akitoa. Kama mama zangu hao wakubwa kwa ndio walikuwa wananihudumia, atashangaa wameniletea unga kidogo, waniletea chochote kitu kwa ajili ya kunisaidia. Kweli ndio hivyo ninavyokuambia, Waridi aliacha shule kwa sababu ya kunilea mimi mama yake baada ya kupata ile tatizo.
Nakuelewa.
Maisha yakaendelea kuwa ni magumu, maisha yakaendelea kuwa ni magumu, maisha yakaendelea.
Bwana mkubwa yuko Lindi hapo.
Yuko Lindi.
Anatuma chochote.
Hajawahi tuma chochote wale, kwani nilikuwa sina mawasiliano naye.
Na.
Baba akarudi kutoka Lindi. Kwa kweli tena naweza nikasema bahati mbaya, ila sio bahati mbaya. Maana mwanangu huyo nampenda mno. Nampenda mno Clinton, huyo ndo mtoto ambaye nilizaa nikiwa na hali hii. Anaitwa Clinton Matayo Msola. Nampenda mno, yuko ndo wa mwisho.
Na ndio wa mwisho Clinton. Okay.
Yule baba alifika, mtu nilikuwa sijiwezi. Akafanya anavyofanya, basi ikawa ndo hivyo. Nikapata Clinton.
Kwani inakuwaga lazima na wewe? Ah, toka hapa.
Sawa.
Bwana bwana.
Ni kweli unaweza
Unaumwa, umeshalemaa, bado unashika mimba kweli Mama Waridi?
Sikiliza, Edo, nilikuwa nimelala kitandani. Unajua mtu amekunywa akaja labda kunivamia, sina uwezo wa kumsukuma wala sina uwezo wa kusema kwamba nipigane naye. Unajua ndo aliana aliingia kama kunivamia kusema.
Nimekuelewa. Yaani kwa kifupi alibaka.
Kwa sababu nikasema nimempata mwanangu Clinton, nampenda sana. Sasa siwezi nikatumia lugha hiyo.
Nimekuelewa vizuri. Yaani ulimpata kwenye mazingira ambayo
Magumu sana, lakini nampenda sana mwanangu Clinton.
Clinton.
Maana katika familia yangu ni mtoto ambaye kidogo amechukua hata sura yangu. Hata akipita popote anajua huyu ni mtoto wa Maila.
Unajua mtoto wa Baba Clinton alikuwa pombe
Ndio. Alikuwa amekunywa pombe akafanya hivyo tena akachukua divanza akaondoka akaendaga Msumbiji tena.
siku ya pili yake au alikaa kidogo
Naona alikaa kama sio wiki mbili tatu au siku ngapi. Yaani baada ya kufanya hivyo yeye ndo akachukua divanza akawa pale nyumbani sasa arudi. Na mimi nikawa sielewi ambacho kinaendelea, kwa ni mjamzito au vipi? Hapana, nilikuwa sielewi. Kuja kushtuka nikaona ni mjamzito. Basi nikaendelea na maisha, nikaendelea na maisha, nikaendelea na maisha pale nyumbani.
hivi pale ukujitukana kidogo? Ulipogundua una mimba utakuwa ulijitukana kidogo au ulimshukuru Mungu?
Unajua wakati mwingine kwa kipindi hicho siwezi jua kusema kwamba nilinena nini. Ila Mungu kama nilinena jambo lolote baya, Mungu anifanye nini?
Akusamee.
Anisamehe. Yaani nilifikiria vingi mno, nilitafakari sana kwenye maisha yangu, nilitafakari jinsi mwanangu Waridi anavyohangaika, nikatafakari vingi mno. Nikasema kwa kweli nisingezaliwa na nikazaa, maana naitesa familia yangu, nainyanyasa familia yangu, tena limenikuta jukumu jingine zito kwa hali nilionayo.
Zito.
Basi nikaendelea kulifurahia, nikaendelea tu. Wakati mwingine
Ulirudi Ng'ang'ange au ulirudi huku Lulanzi?
wakati bado niko Ng'ang'ange sasa hapo.
Okay. Bwana mkubwa akashaondoka zake Msumbiji.
Alishaondoka muda mrefu, hata mawasiliano, hata kujua kwamba watoto hao walikuwa kama huyu kijana unayemuona, alikuwa ni mdogo sana anavyohamia Lulanzi huko.
Mdogo. Na anavyoondoka alijua kwamba unalileme kangi.
Alikuwa ajui
Sidhani kama ni sidhani kama alijua, manake hata hivyo baada ya kujifungua maneno mengi walisema.
kwamba sio wa kwake.
Lakini ndio hivyo.
Nimekuelewa, tuendelee.
Hivyo. Kwa hiyo nikaendelea kukaa Ng'ang'ange. Nakumbuka mamangu alikuja Ng'ang'ange kwa ajili ya kuniomba. Sema kama naomba niende naye. Kweli mamangu alikuja kuniomba, nikachukua watoto wangu wote nilionao wanne, nikaja nao Lulanzi. Kweli hapa naanza story ya Lulanzi.
Nakuelewa vizuri. Ndio tunaanza upya sasa Lulanzi sasa.
Naanza Lulanzi.
Umerudi na watoto wote?
Wote wanne.
Umefikia kwa mama.
Niko kwa mama na mama yuko kwenye nyumba ya familia. Na babangu alikuwa na mitala wake 6. Bahati nzuri pana mama mmoja alimjengea sehemu yake, ila wengine wale alikuwa mama nyumba moja kama chumba hicho cha mama mwingine, hicho cha mwingine, hicho cha mwingine.
Wote tuigudaela.
Ndio hivyo nikafika Lulanzi. Nilifika mjamzito. Mama aliazima ile hela ya kukodia gari ije nichukue. Kwa kweli bahati nzuri nilikuwa na kihela kidogo ambacho nilikuwa nimekiweka, maana kule nilikuwa naendelea kukaanga bagia na maandazi mwanangu Walidi anauza. Nilipofika ile hela niliiweka, baadhi ya nyingine nikaendelea kuitumia. Ikaonekana ile gari, ile mama hela alikopa inabidi ilipwe. Kweli nilichukua hela kidogo 30,000. Kwanza binti yangu Walidi alienda kwa mama mmoja hivi kukaa naye, sio mbali sana, ni hapa pale Lulanzi, lakini kijiji fulani kinaitwa Mbigo huko chini. Alikaa ili aweze kuniazima 30,000 au anamsaidia kazi kumlelea mtoto wake.
Kazi.
Alinipa 30,000, nikaongezea na hela ambayo kidogo nilikuwa nayo. Nakumbuka wale kina mama pale nyumbani ambapo nilifikia, kuna msitu mmoja hivyo marehemu baba yangu aliuza. Kwa kuna tatizo ambalo lilijitokeza pale nyumbani. Ikabidi kila mama kila nyumba nichangie 2,000 2,000, ikafika 10,000.